Ni zile tena taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuhabarisha na kukujuza, hususan katika gurudumu la kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni katika tetesi ambazo tunaendelea kuzipata ndani ya channel yetu, na sisi pasina shaka la hiana basi tunakujuza leo ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri. Kubwa zaidi ni bodi ya klabu ya Simba Sport Club inatarajia kumfuta kazi kocha Pablo Franco Martin endapo atashindwa kuisaidia Simba Sport Club kufuzu katika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni mara baada ya yale yote ambayo yameendelea kujiri katika yale ambayo yanaendelea kujiri. Tetesi kubwa ni kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin anaendelea kukalia kuti kavu baada ya bodi ya klabu hiyo kumwambia itamfungisha virago endapo atashindwa kufikisha klabu hiyo robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ikumbukwe moja ya malengo ya uongozi wa Simba Sport Club walilopanga kufanya katika hiyo yote ni kukamilisha hatua ya nusu fainali Simba inafikia, lakini kama Pablo akishindwa kufanya hivyo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna uwezekano wa kocha huyo kufukuzwa kazi na kuendelea na harakati zake zingine. Kwa hiyo hivi sasa Simba iko kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo iko mbele yao, hususan katika mchezo ambao utapigwa Aprili 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba inakutana na USGN Gendarmerie, ambapo watapaswa kufikia kile ambacho wanapaswa kukifikia. Kama kocha mkuu Franco Pablo ambaye atashindwa kufikisha hatua ya Simba ambao wanapaswa kufikia, ikiwa miongoni mwa hatua hiyo ni kufika katika hatua ya robo fainali, basi katika hilo Pablo yupo hatiani kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu malengo mengi ambayo wamejiwekea ni kwamba ikumbukwe moja ya malengo ya uongozi wa klabu hiyo ya Msimbazi walipompa kibarua Pablo Franco Martin kufikisha hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League na sio vinginevyo ambavyo wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo Pablo yupo katika wakati mgumu na katika kipengele ambacho anapaswa kuwa coach wachezaji kama wachezaji, lakini pia kufanya kile ambacho Simba wamekiomba kwake na kiweze kutimizwa. Kwa hiyo akishatinga hatua ya robo fainali, wajipange tena kutinga hatua ya nusu fainali. Mara baada ya hapo basi wana mengi ambayo wataendelea kuwa nayo dhidi ya kocha huyo. Kumbuka pia Didier Gomes da Rosa aliweza kutimuliwa mara baada ya kushindwa kutimiza kile ambacho wanakitaka kama wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaelewa Simba wakitaka kitu fulani basi wanakitaka kwa wakati fulani, akishindwa kutimiza basi na wao pasina shaka wala hiana wanafanya maamuzi ambayo ni mengine ambayo yanaweza kuleta faida ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia, lakini kumbuka kwamba Pablo yupo kikaangoni na amekalia kutikavu, akishindwa kutimiza kile ambacho Simba wameweza kukipanga kwa muda wote na wakati wote kwa ajili ya kufikia malengo yao.